Kama ni mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na story ya dada mmoja anafahamika kwa jina la Jacqueline ambaye Steve Nyerere ameamua kumsaidia, na huyu ni dada ambaye alipata ajali akirudi masomoni na ajali hiyo hapo ilimsababishia ulemavu. Sasa alipofanya press conference na waandishi wa habari, Diamond alionyeshwa kuguswa sana na tukio hilo. Alipiga simu live kwa Steve Nyerere na kuzungumza na binti huyo, na jana wakakutana kupitia Wasafi Media ambapo mkurugenzi huyo alionana na binti huyo ambaye ameahidi kutimiza baadhi ya vitu vyake kama kuendeleza masomo, lakini pia kumsaidia kwenye muziki na mambo mengine tofauti tofauti ambayo yeye mwenyewe atakuwa anahitaji binti huyu, lakini pia atamsaidia kwenye swala zima la matibabu. So kwenye kipindi cha Mashamsham ambacho kilifanyika kupitia Wasafi FM aliulizwa, lakini baada ya kipindi alikutana na Diamond Platnumz na aliweza kuongea. Diamond alimpa moyo na kumwambia kwamba ikiwezekana kuna baadhi ya nyimbo ambazo Zuchu hawezi kuzitoa kwa kipindi hiki kwa sababu sasa hivi ameshavuka kwenye level fulani, so zinaweza zikamsaidia kuanzisha safari yake ya muziki na akaweza kufanya muziki akatoboa kimuziki pia akiwa na ulemavu kama ambavyo anaonekana. Unaambiwa hujafa hujaumbika. Hiki ndicho ambacho kimemkuta dada yetu Jacqueline, kinaweza kumtokea pia mtu yoyote. Wewe una nini cha kuzungumza kuhusiana na huu msaada mkubwa ambao Diamond Platnumz ameamua kuutoa kwa Jacqueline kumsaidia kimatibabu, kimasomo pamoja na kimuziki, kwa sababu alisikika pia akitoa kauli kwamba huyu atampa Zuchu. Kwa hiyo kwa sababu ni binti, basi kuna jambo ambalo litafanyika na huenda pia ndoto zake zikatimia kwenye upande huu hapo wa muziki. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Shuhudia video clip hii hapa fupi ambayo imetoka kwenye Wasafi Media, Wasafi TV, na nimekusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache ku-download application ya Farasi. Kuna mambo mengi kwa ajili yako na sasa hivi wana giveaway kwa ajili ya Easter, so endelea kutumia usafiri wa Farasi, alafu nitakuletea pia updates zaidi juu ya nini unabidi ufanye ili uweze kupata Easter giveaway kutoka Farasi Tanzania. Ichague application ya Farasi kama application yako namba moja ya usafiri Tanzania sasa hivi, kwa sababu wana offer tofauti tofauti kwa ajili yako. Fanya hivyo, tuachie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho unakishuhudia hapa kutoka kwa Diamond Platnumz alipokutana na Jacqueline Wasafi Media. Bye.